Hey guys, mambo, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara ya kwanza usikie sauti hii, mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Leo nitawaelekezeni namna ninavyotengeneza paste yangu yakupikia na kumarinatia pia chakula. Kama mnavyoona, hivyo ndio viungo vyote ambavyo nitavichanganya kwa pamoja katika hii paste. Naanza na hizo pilipili ambazo nitaanza kutoa hivyo vidude hapo mbele kama mnavyoona hapo, utavitoa make utataka hivyo uvisage. Kwa utavitoa. Na kwenye mint nitatumia dania, nitatumia na haya majani ya mint. Nitaanza kutoa majani yake, sitasaga hizo stem zake, lakini dania nimekatakata yote kwa pamoja, yani yote. Alafu hapa na kitunguu saumu pamoja na tangawizi na hoho nyekundu. Nimeweka nyekundu kwa sababu nilikuwa nataka pia karangi fulani. Sikuwa natengeneza green paste in such, lakini nilikuwa nataka rangi, ndio maana nikaweka na hiyo hoho nyekundu. Nikatumia na kitunguu maji pamoja na maji ya limao pamoja na mafuta. Niweka mafuta pia. Kama unapendelea unaweza ukaweka chumvi, lakini mimi chumvi nitaweka tu wakati wa kupikia. Mimi nitatumia hii chopa yangu, lakini unaweza ukatumia blender. Unaweza ukatumia blender, hamna shida. Kwa hiyo nitaweka vile viungo vyote kwa pamoja. Pia kwenye hii kutengeneza hii paste, mimi sitaki yangu isagike kabisa. Nataka tu isagike kidogo, yani kidogo tu. Yani ikatokate kidogo tu, yani isisagike sana. Lakini kama unapendelea kwamba isagike kabisa, yani iwe paste paste vile, unaweza ukaendelea kuisaga baada ya kama hapo nilipoachilia mimi, wewe unaweza ukaendelea ni kuisaga. Inakuwa kama hivyo. Baada ya hapo, by the way, kama una viungo vingine ambavyo unapendelea, unaweza ukaweka ukachanganyia. Nikaweka na mafuta kama unavyoona hapo, na nimeweka mafuta. Alafu unaweza ukaweka paka pia kwenye ice cubes zile za barafu, unaweza ukaweka alafu ukagandisha, ukawa unatoa unatumia ba cubes, yani hivyo. Nitaonyesheni hapo nitakavyofanya, mtaona. Okay, ikiwa hapo cha kuwekea kile cha kugandisha barafu. Kwa hiyo utaeka, ukishaeka utaigandisha kwenye freezer, alafu kama vile unavyotoa barafu tu utakuwa unatoa. Unaweza ukavitoa vyote kwa pamoja ukaweka labda kwenye mfuko zile Ziploc bags, ukaweka kwa unatumia hivyo kwenye chakula. Sasa labda ni kimoja kimoja ama viwili kwenye mchuzi. Unaweza ukamarinatia nyama, ilikuwa ni nyama mishikaki, unaweza ukapikia pilau, unaweza ukapikia mchuzi, kari, vyovyote vile unavyopendelea unaweza ukaitumia. Kama mimi mnavyoona hapo ilikuwa ni pilau. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Unaweza ukacomment hapo chini wewe ungependa kupikia kitu gani. Kama nilivyowaambia, unaweza ukaitumia kwenye marination, unaweza ukaitumia kwenye kupikia. Asanteni sana, tutaonana tena siku nyingine. Bye bye.